Kwenye video mpya ambayo Zari the Boss Lady ameishare leo, ameeleza kiundani namna ambavyo watu wamemchukulia vibaya na ikapelekea pia baadhi ya watu tena kuanza kuzungumza maneno mengi. Unafahamu pia baadhi ya watu walisema da, wewe kweli ndio maana Diamond Platnumz alikuacha bana. Kutokana na ushauri ambao Zari the Boss Lady aliutoa siku ya jana, imekuwa ni gumzo of course kupitia mitandao yetu ya kijamii. Mimi nilikusogezea pia hii story kupitia hapa hapa Hot Chamber, so huenda maybe wewe tu haukuzingatia au hukufuatilia. Lakini nikurudisha nyuma kidogo wakati na kuweka sawa juu ya hiki ambacho Zari amejaribu kukizungumza, ni baada ya Zari the Boss Lady kuzungumza wazi kwamba wanaume alizungumza kwamba mwanamke au mwanaume ukipata nafasi ya kucheat kwa sababu ya pesa basi fanya hivyo. Though pia alibase sana kwa watoto wa kike kwamba unapopata nafasi ya kucheat, kumcheat boyfriend wako kwa sababu ya pesa, hauna sababu ya kushindwa kufanya hivyo. So unatakiwa kufanya hivyo kwa sababu tu kama itakuwa inahusisha pesa. Watu wengi wakasema da bwana, kumbe hizi ndio tabia zako Zari, ndio maana una mali, una vitu kama hivyo hapo. So maybe huenda pia Zari amepata mali nyingi kwa sababu wanaume ambao alikuwa anatoka nao kubwa zaidi alikuwa anazingatia pesa tu na si mapenzi, na huenda alijua tu kwamba kuna siku atakuja kuachana nao. Kwa mfano, mwanaume ambaye amezaa naye watoto zake watatu wale wengine, Mr. Ivani marehemu, Mwenyezi Mungu aipumzishe mahala pema peponi roho yake, ni jamaa ambaye pia ameacha mali nyingi tu, lakini alipata nafasi pia kuzaa na Zari the Boss Lady. Watu wengi wanasema Zari huwa mpaka anaamua kukuzalia anajua kabisa kuna benefit kubwa ambayo ataipata baadaye. Kwa mfano, ameamua kuzaa na Diamond Platnumz. Watu wengi wanaamini amezaa na Diamond kwa sababu anaamini hata kama itatokea changamoto yoyote, lakini kuna vitu ambavyo Zari ata benefit kutoka kwa Simba na sio mapenzi kama watu wengi ambavyo huwa wanazingatia. Jana kupitia Instagram account yake alitoa ushauri, ukipata nafasi ya kucheat kwa sababu ya pesa fanya hivyo, si mbaya. Kwa upande wake anasema hivyo. Ndio maana watu wengi walikuja juu na kudoubt pia kwamba unafikiri unachokizungumza ni sahihi, kwa sababu kucheat ni kucheat tu na kucheat ni kitu ambacho si poa siku zote kwenye maisha yetu. Watu wakasema Shakib shemeji yetu inabidi ajishikilie kidogo. Leo Zari ametumia Instagram account yake baada ya kuandika jana, leo ametumia Instagram kwa kuweka video pale Insta story yake, anaelezea kwa undani zaidi akijaribu kujibu kwamba anaamini hakueleweka vizuri kwa majibu ambayo aliyatoa, kwa sababu ni kama baadhi ya watu hamkuzingatia ama kumuelewa alikuwa na maana gani juu ya kile ambacho alikizungumza baada ya kusema kwamba ukipata nafasi ya kucheat kwa sababu ya pesa fanya hivyo. Sasa ukisikiliza vizuri ufafanuzi wake, Zari anadai kwamba anachomaanisha ni kwamba kwa mfano watoto wa kike, watoto wa kiume sasa wapo ambao wanachiti kwa sababu zisizokuwa na msingi. Yani unakuta mtoto wa kiume eti anakuchiti kwa sababu tu kapenda makalio ya mwanamke fulani. Yani sababu ambazo hazina maana, yeye anasema hivyo. Yani kuna mwanaume anakuchiti kwa sababu kamuona mwanamke fulani ana makalio makubwa kuliko wewe, yeye anasema hazina maana hizo sababu. Sasa ni bora zaidi ya mwanamke ambaye utachiti kwa sababu umeahidiwa kupewa hati ya kiwanja, umeahidiwa kupewa nyumba, ndio maana unachiti. Anasema wewe ni wa muhimu sana kuliko huyu mwanaume ambaye anachiti kwa sababu ya mwanamke fulani eti ana makalio makubwa. Sijui umemuelewa pia Zari the Boss Lady. Maybe ana point yake pia kwenye hili. Mimi tu na matatizo yangu imekuwa ngumu kuelewa kile ambacho Zari the Boss Lady amekizungumzia. Anasema usicheat kwa sababu ya kupenda hizo makalio kubwa, lakini ukicheat kwa sababu za msingi kama pesa, magari na vitu kama hivyo hapo sio tatizo. Hivyo ndivyo Zari alivyoweza kutujulisha. Kwa hiyo ni wewe kuangalia wapi ni wapi na kipi ni kitu ambacho kina make sense kwako. Wengi wamemkosoa sana kwenye kauli yake ya jana, lakini leo ameitolea ufafanuzi. Ukizingatia kwa majibu ambayo ameyatoa Zari, namna ambavyo unatakiwa kuchiti ama sababu ambazo zitakufanya wewe mtoto wa kiume au wa kike kuchiti, utagundua kwake Zari kucheat kwa sababu ya pesa ama vitu vikubwa, magari na viwanja sio tatizo kwa upande wake. Hili limepelekea watu wengi kumsanua pia Shakib kwamba bro, kwa maana kwamba Zari akipata mwanaume ambaye atamwahidi kumpa pesa, nyumba, atafanya hivyo, kwa maana ya kwamba inabidi ujishikilie sana. Vipi kama Zari atakuwa na mwanaume ambaye hawezi kumpa hivyo vitu, magari, kwa afford viwanja na vitu vingine vya thamani? Je, Anaweza kubaki naye na kuendelea kuvumilia naye ikiwa amepata mwanaume ambaye anamwahidi hivyo vitu? Mimi naye hatufahamu. Ila hilo ndo jibu la Zari the Boss Lady. Eti ukipata mwanaume ambaye anaweza kukuhonga nyumba, viwanja, magari, ufanye hivyo mara moja, kwa sababu utakuwa umecheat kwa sababu za msingi kuliko mwanaume ambaye anakucheat eti kwa sababu mwanamke alompata ana shape kuliko wewe. Bana, mimi ni sign out midday hapa, endelea kuitazama Hot Chamber. Na kwako ni lipi? Una ushauri upi juu ya hiki ambacho amekizungumza The Boss Lady kutokea SA South Africa, UG Uganda? Mimi naitwa Samba, mpaka baadaye nitarudi tuendelee.